Nawaaga rasmi kwa sababu ninafikia mwisho wa utumishi wangu jeshini. Nilijiunga na jeshi mwaka 1979 baada ya vita ya mwaka 78, ambapo nasi tulikuwa sehemu wakati huo ya washiriki wa vita, lakini wakati huo nikiwa kijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiangalia kutoka 79 mpaka leo ni kipindi kirefu kidogo. Nimekaa na watu mbalimbali na sasa namalizia nilionao. Kwangu mimi ni faraja kubwa tu kwamba nimeweza kuishi na watu mbalimbali na katika nafasi mbalimbali na maeneo mbalimbali. Nimejenga kama familia, familia ya jeshi, familia iliyonipa ushirikiano, iliyonipa upendo, iliyonithamini na iliyoniamini katika utumishi huu kwa yale ambayo nimeyatenda. Niseme tu kwamba sio wanajeshi tu, wewe umeeleza, karibu watu wote, jamii yote ya Watanzania. Na hasa tukichukulia jukumu letu la msingi kama wanajeshi kulinda mipaka na wananchi na mali zao. Kwa maana hiyo tu peke yake kwamba lazima tuwe karibu na wananchi na watu wote wa kada zote. Kanda ya Ziwa ndio nyumbani, wengi wangependa wanione, lakini sasa haya ni maisha mengine ambayo mmeyaelezea vizuri kwa zawadi mlionipatia. Inaonyesha mzunguko, machweo na mawio. Nimefika saa 12 jua linazama. Kwa hiyo sina budi nami kupumzika, niangalie namna nyingine ya maisha, maisha ya kijeshi ambayo nimekaa kwa kipindi kirefu, na wenzangu huko nilikotoka nilikuwa nikiwaambia sina maisha mengine mazuri zaidi kama niliyokuwa nayo jeshini, na taendelea kulipenda jeshi hata nje ya utumishi wa jeshi. Nikamwambia watu ukinichanja damu yangu sasa hivi imeandikwa JWTZ. Ndio maisha ninayoyafahamu kwa ukubwa zaidi. Ni faraja ya pekee. Mimi niwashukuru kwa ushirikiano mlionipa kama viongozi wa mamlaka za kiraia za dola. Tumekuta tukishirikiana kwa namna moja au nyingine katika majukumu mbalimbali, baadhi ya wazi, baadhi sio ya wazi sana, lakini yote ilikuwa ni kuhakikisha taifa letu linabaki imara, taifa letu linabaki tulivu, na taifa letu linapiga maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii.